Okay, kama unavyoona, sogea kidogo ili na sogea kidogo kule ili nione mimi kabisa. Kama yes, hivyo hivyo. Kama unavyoona, tunaendelea kutengeneza hii juice ambayo hii tunachokata ni kabichi nyekundu. Kazi kubwa ya hii kabichi nyekundu kwenye mwili wako, kwanza ina vitamini B nyingi sana kwenye mwili wako, lakini inasaidia kitu ambacho kinachoitwa tishu moja ambayo kwenye mwili inaitwa red blood cell. Kule mtu ambayo red blood cell ifanye kazi vizuri, izalishe damu vizuri, imepungua nguvu kidogo, hii ndio inaenda kufanya kazi hii, inamaliza kabisa. Kwa tunatengeneza juice. Na kumbuke juice hii haitakiwi kupikwa wala kuchemshwa. Ni kwamba tunavyokata namna hii, tuna blend kwenye mashine yetu. Tukishamaliza ku blend ndio tunatengeneza hii juice. Baada ya hapo tunaweka ile michicha yetu kama unavyoona. Hii ndio michicha ambayo tunaiweka kama unavyoona, ili uweze kuvijua vizuri. Kesho kutwa unakuwa na mgonjwa wako, unakuwa huna shida ya kutibu mgonjwa wako kwa kutumia gharama kubwa. Haya, tunakata hapa hizi kama unavyoona mchicha huu kwa ajili ili angalau iturahisishie kwenye kusaga kwa haraka zaidi, isichukue muda mrefu kwenye kusaga kwa haraka zaidi. Na tukumbuke hii inategemea na asili ya mtu mwenyewe anavyoumwa. Kwa hiyo na haya kumbuka, yatakuwa yawe majani 11 ndio vinavyotakiwa yawepo. Haya hapa tukishamaliza kufanya namna hii sasa ndio tunaenda kutengeneza ile juice. Lakini juice hii pia inahitajika kitu ambacho kinachoitwa pH. Kitunguu maji ambaye ndicho hiki hapa, ambaye inatakiwa pia tukipasue pasue, tukikatekate, tuchanganye hapa kwa ajili ya kutengeneza hii ratio yetu iweze kukamilika kuwa vizuri. Kumbuka hii inaondoa na uzito uliozidi. Kwa hiyo kama ulikuwa na uzito uliozidi, hii inaenda kuondoa moja kwa moja. Kwa hiyo kwa sababu ya hii pH inaenda kufanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Tukumbuke hapa sasa, baada ya kuchanganya vitu hivi vyote, kama mtu ulikuwa na matatizo ya mifupa, matatizo ya miguu, matatizo ya damu kutoflow vizuri, inaenda kufanya. Baada ya hapo tunaweka kitunguu cheupe. Kazi kubwa ya kitunguu cheupe ni kuchochea kitu ambacho kinachoitwa ini ifanye kazi vizuri, kitu ambacho kinachoitwa kongosho ifanye kazi vizuri kwa mtu mwenye matatizo ya sukari, na pia kwa mtu mwenye matatizo ya kitu ambacho kinachoitwa figo iweze kufanya kazi vizuri, isiruhusu ini kushambuliwa na ugonjwa wa aina yoyote. Kwa hiyo hapa ndipo tunapokatakata namna hii kwa ajili ya kutengeneza hiyo green juice, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba binadamu anatumia vile vitu ambavyo Mungu alimuumba navyo, ambaye ndio vile vya kuzaliwa, ambaye ndio kama hivi. Baada ya kuvipata sasa ndio tunapata kitu kizima cha nini? Cha hiyo nini? Tunachanganya vizuri hapa kwa ajili ya kuanza kusaga. Tunachanganya ili tuweke kwenye nani yetu, tusage vizuri bila shida yoyote. Tuchanganye vizuri hapa. Changanye vizuri hapa, tunatengeneza juice ambayo ni wastani wa lita 2 mpaka lita 3 ambayo mgonjwa atakunywa sasa hii juice yetu vizuri sana bila shida yoyote. Ndio hapo tunapochanganya hapa. Tukishamaliza kuchanganya hapa sasa, tunakoroga, tunaweka hapa hapa. Asali hatuchanganyii kule, asali tunachanganyia hapa hapa kwenye kuchanganya asali. Tunachanganya asali hapa pia, napata hiyo rojo nzuri. Tunachanganya asali yetu hapa vizuri kabisa. Asali imekuwa dogo, nichanganye hapa vizuri. Ya, kinanukia vizuri sana. Sogea unirekodi na mimi. Sogea kwa kule nyuma ili unirekodi na mimi. Ya, inapita kwenye macho vizuri sana hii. Yes. Hii ndio halisia sasa. Tukishamaliza tunachukua mashine yetu hapa. Safi kabisa. Ina kinu chake vizuri kabisa hii. Nachukua. Kulikuwa na kinu hiki ambacho kusaga vitu vigumu kidogo, alafu kunakuwa na hiki kawaida cha kawaida kingine ambacho hii ndio tunaweka hapa kwa ajili ya kusaga vitu ambavyo ni laini. Tukishamaliza kuweka, tunachukua hii hapa, tunaweka hapa kidogo kidogo, sio kuweka nyingi sana kwa sababu ya uwezo wa mashine na mashine zetu tunazijua hizi. Baada ya hapo tunachukua maji kidogo tunaweka. Nilikuwa naomba maji. Kata tu ziba tu hapo. Tutairudia.